Tanzania imetangaza maambukizi zaidi ya virusi vya korona, watu watano wote raia wa Tanzania wakiwa wamethibitishwa kuambukizwa jijini Dar es Salaam. Taarifa ya Wizara ya Afya inasema kwamba wagonjwa wapya wote ni wanaume wenye umri wa kati ya miaka 35 na 68. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar nayo imetangaza maambukizi mapya ya watu wawili. Kufikia sasa watu 32 wamethibitishwa kuambukizwa korona Tanzania. Watu wawili wamekufa Tanzania kutokana na maambukizi ya virusi hivyo vinavyosababisha wagonjwa kuwa na shida ya kupumua. Waliokufa wote ni wanaume. Idadi ya vifo kutokana na korona Tanzania sasa imefikia watu watatu. Wagonjwa 24 wanaendelea kupata matibabu. Watu wawili wamepata nafuu na kuruhusiwa kuondoka hospitalini. Wakati huo huo, sekta ya kilimo cha mboga, maua na matunda nchini Tanzania ni miongoni mwa sekta ambazo zimeripoti hasara kubwa kutokana na janga la virusi vya korona. Hii ni baada ya usafirishaji wa mizigo kukwama kutokana na safari za ndege kusitishwa baina ya mataifa kadhaa duniani. Chama cha wakulima wa mboga, maua na matunda Tanzania TAHA kimeingia makubaliano na shirika la ndege la Ethiopia kuruhusu ndege za kubeba mizigo za shirika hilo kubeba mazao kutoka Tanzania hadi soko la nje ili kuepusha hasara zaidi.
Kwa Tanzania tulifika mahali ndege karibia zote zilisitisha kuja hapa, na tukawa tumebakiwa tu na nasema uwanja mmoja ambao ndio ulikuwa tunautegemea kwa kati yetu sisi na nchi jirani, na hii ni uwanja wa Kenya. Na sasa hapo palikuwa pana changamoto kubwa sana katika kufikisha mizigo yetu kwenye masoko yetu duniani. Ndege zote ambazo zilikuwa zinakuja Tanzania, ndege za abiria ambazo zilikuwa zinatupa nafasi ya kunyanyua mizigo yetu zilisitisha. Kwa hiyo tulishindwa kupeleka bidhaa zetu Marekani pamoja na Ulaya pamoja na Middle East.
Makubaliano hayo vile vile yatatoa fursa kwa wafanyabiashara katika sekta zingine kama nyama na samaki kusafirisha bidhaa zao hadi kwa masoko ya nje.
Kwa sisi tunaweza kuipatia mzigo wa tani 55 mara mbili kwa wiki. Kwa hiyo bado tuna nafasi ya kuendelea kujaza ndege hii. Kwa hiyo wawekezaji kwenye sekta hizi kama nyama na samaki tunawakaribisha kushirikiana na sisi kutumia ndege hii.
Ripoti ya Benki ya Dunia kuhusu athari za COVID-19 kiuchumi barani Afrika imetaja sekta za kilimo kuwa miongoni mwa sekta ambazo zitaathirika pakubwa kutokana na janga hili na kutaka viongozi kuchukua jitihada za haraka kupunguza athari za kiuchumi.